Tumefikishana na yeye, ni ngumu sana kumweka mita tupatane, ni ngumu sana
Na wewe unakula nini?
Eh?
kumpata ndio niweze kujua mahali yako.
Wewe unakula nini?
Ah, si masaa ikifika juu kuwa sana sana kukuangi na watu, so ananiachianga ka 50, nikifika na nipee 40 nikunywe chai na ka 50 ka lunch.
Juu hata kwa ofisi nafikiria kutoka jana hajaripoti.
Uko na wazazi?
Yeah?
Uko na wazazi?
Yeah, lakini wajui kwenye niliendanga.
Wewe ulipotea tu.
Hawajui kwenye waliendanga.
Na unakaa na OCS mwenye analinda sheria,
Eh,
Jana na kwa nyumba.
ako na mtoto wa mtu mwenye wazazi wake hawajui penye wako na anakulipa 4000.
eh,
So hii 4000 wewe unafanya nao nini? Kwa sababu nyumbani hauendi, wewe unafanya na nini hii 4000?
eh. Ah, sikafoke tu hapo, si unajua tu nikishinda hapa tumia darati hivo. Mi mambo yangu inakuwa sorted.
Oh my God.
Fred.
Sasa huyu ni atatusaidia, huyu hata anataka kusaidiwa mwenyewe.
So huyo kijana tusaidia aje na unaona yeye ndiye ako na shida kubwa.
Kwanza we have to achieve ile kitu imetuleta huku before tumsaidie.
Exactly. Hata hiyo nimesema. Yeah.
Before tumsaidie.
Saidika baadaye.
Kwa sababu wewe Buda, ati ulisema unaitwa nani?
Nani?
Wewe.
Mimi. Mi naitwa Kama.
Kama Kamau.
Kama Stano.
Okay, kijana.
Bibi yake anarudingi saa ngapi?
Bibi. Sasa bibi yake ajulikanangi. Ati unajua mabibi ni wengi, so huwezi jua mgani atakuja mwenye hatakuja.
Okay.
Na bibi wake sasa mwenye unajua anakanga kwa hiyo nyumba. Uko na namba yake mwenye unajua?
Hapana. Busa alikataa.
Ofisa unaweza kuwa namba ya bibi yake.
Hadi namba
Tunakwambia hata hii boma nimejua sababu mimi niko na mwaka moja.
Hebu tusaidie na hiyo simu yako niliona uko nayo hiyo. Elvis, kuja uchukue hiyo simu.
Yes.
Hebu pea huyo.
Angalia simu kama utasapata kitu ambayo pesa tupatia nini kidogo.
Labda iwekwe kwanza. Sasa iwekwe hata kama ni ya wiki mbili.
Uko na siku ngapi hapa hauwezi kufanya kazi?
niko na simu moja.
Uko na siku ngapi hapa na kuuliza kijana ni chibu swali nimekuuliza.
Oh. Hapa kazi nimefanya.
Kama muda gani hivi?
Nimefanya kazi ka mwaka mmoja hivyo na nusu.
Oh, sawa sawa.
Mwaka moja na nusu.
Eh.
Ukiwa tu hapo.
Eh.
Ni siri gani unajua ya huyo OCS?
Kuhusu hiyo
Ah, huo mambo amefanya mingi. Eh.
Kama gani?
Sana sikianga fununu, kuna msi alimada, yani alimuua. Stori kaa hizo mabibi za wenyewe. Eh. Mabibi za wenyewe wanashindanga huku.
Hizi kamera zimewekwa hapa.
Eh.
Control room iko wapi?
Iko tu huko ndani.
Unaweza enda utufungulie tu nini?
Yeah.
Unaweza fikia kwa iko kwa bedroom ama iko
Unaweza enda utufungulie hiyo mlango.
Si kuna saa hiyo room.
oh, room yake.
Eh.
Uko na kifunguo ama unajua kwenye kifunguo iko?
Eh.
Eh? Eh?
Mnataka kuangalia?
Eh.
Si tunaweza enda kama mtanisaidia.
We
Uko na key kwanza?
Eh?
Uko na key?
Eh.
Fungu ya kwake.
iko wapi?
Eh, iko huko. Anajua mahali tunawekanga.
Hiyo najua jana anaongea kweli.
Huyu umejua hata ni kama this is a mental case. Sasa itabidi ofisa utabaki na huyu hapa. Tutaingia pale ndani.
Yeah.
Si mlango na iko wazi, lazima tutapata kitu, tutapata namba ya bibi, tumpigie simu.
Eh.
Tutafute tu namba ya bibi tumpigie simu, kwa sababu sasa huyu atatusaidia kweli
Yeah, basi.
Yeah, huyu anaweza tusaidia.
ama anajifanya? Unajifanya uko
Umeangalia simu?
Bado inaendelea kuwekwa in process. Unajua hizo za button zinakaanga sana. Zinakaa sana.
angalia, najua lazima hii,
Lakini dakika 5 hivi itakuwa imeisha.
lakini simu ya madamu lazima iwe iko hapo, si ndio?
Lazima tutaangalia zote.
Okay, sawa.
Mimi hata sasa nime give up, nimechoka na huyu. Mimi nataka tu Senior Dave penye tutampata.
Na huyo amefikisha miaka 18.
Juu sasa huyu hajafika. Huyu ni kama
Uko na miaka ngapi?
Yeah.
Eh?
Ndio niliturn 17.
Uliturn?
Uliturn 17.
Yeah.
Sio pia ni makosa anafaa andikiwe huyo OCS. Si yeye anatutafutia makosa pia, pia yeye anafaa makosa ikionekana anaandikiwa.
Huyu kwanza anafaa.
Hiyo pia kwa ajili hii ni child labor.
Hiyo sasa ndio nimekosa.
17.
Eh.
Oh. Oh my God.
Uko na namba ya wazazi?
Yeah.
Sasa kama alipotea wazazi hawajui penye yako,
Wazazi uko na
Ai,
Mahali wako
namba yao?
atakuwa nayo wapi?
Uko nayo?
hapana.
Ni nani uko na namba yake wa nyumbani?
Hakuna namba ya mtu najua offhand.
Huyu hata ni mtoro.
Lakini kwenyu unajua.
Yeah,
Kwenyu tunaweza enda utupeleke tujue kwenyu.
eh, kwetu najua.
Okay. Hey. Jehova.
Na kama unalipangwa 4000 na uendangi kwenu na si kwani kwenu fare 4000 haiwezi fika.
Ai, boss atakangi hadi nikienda kwetu.
Sinasikia ni bangi. Nasikia ni bangi na pombe. Kijana wa 17 years anakunywa pombe. Kumbe ndio maana ulikuwa unaona unaweza piga kila mtu.
Ni hiyo dini.
Wewe unajua kutumia hiyo bangi ni illegal.
Eh?
Umeamua cha afisa.
Director, angalia hiyo simu chap chap.
Ingia ndani kwanza. Ama simu iangaliwe kwanza.
Hatutaki kukaa hapa sana, unajua juu ya hiyo nini hapo.
Ukimaliza director ataniambia tu. Ukimaliza utaniambia director.
Kuna watu ambao mimi nimekurumia, lakini wacha nimalize kesi niko nayo.
Kumbe kuna wakati mwingine huruma huwa zinawekwa chini. Mahali mkubwa wetu wako hahurumiwi. Hata huyu jamaa tufai kuwa tunamspare. Maybe kuna kitu hata anajua amenyamaza tu hapa.
Na maybe
Lakini nyinyi ofisa mnaambiwa kitu mnatulia tu.
Ngoja bana. Ngoja Elvis.
Akiwaambia hivi mnaamini, akiwaambia hivi
maybe unaweza hata Senior Dave amefungiwa hapa na hatujui.
Ngoja, umejua sasa hata wewe ungekuwa kwa hii nafasi. Wewe huyu ni kijana mwenzako kwanza, hata wewe ndio.
anafaa anaongea, labda hata anajua kitu. Unaona venye ananyamaza hapa. Msiamini kila mtu mkubwa.
We unajua Senior Dave?
Akisema kitu
Eh?
Senior Dave unamjua?
Eh,
Hawezi mjua, anamjulia wapi?
Wacha wajiongee. Wacha yeye mwenyewe hiyo maneno itoke kwake.
huyu jamaa utashangaa sana hata ukiona mambo.
Okay, unajua Senior Dave?
Unamjua?
Nani Senior Dave? Sasa huyo si mjui, huyo ni nani?
We, nikuulize.
Eh.
Sababu hapa umeniambia umekaa mwaka moja.
Eh.
Unataka kuniambia hakuna watu wanatangu hapa ndani wanafungiwa?
Ai, kuna wao lakini wanakujanga mausiku, so huwezi wajua vizuri.
Okay, siku 6 zilizopita,
Wanakuja na nani usiku?
Eh.
siku 6 zilizopita kuna mtu
Eh.
Aliingizwa hapa na gari.
aliingizwa hapo na gari na labda akatolewa baadaye.
Eh, watu wameingia.
Unaweza describe huyo?
Huyo mtu alikuwa, unajua nilimwonea kwa gari nikifungua gate.
Yeah.
Alikuwa saa mtu alikuwa mweupe na ameunga hii, ako na mwili.
Hakuna mwili.
Eh.
Alikuwa amevaa nguo gani siku hiyo?
Hiyo siku nikali bluish bluish hivi.
Bluish bluish hivi. Okay. Kwa hivyo
Unajua reason niseme hivyo ni nini mkubwa? Hiyo approach yenye ametushika na ametukujia nayo hapo, hata kama ni mgeni, na kama ajui mtu, hakuna venye unaweza approach mtu hivyo anakataa mpaka tuingie.
Kuna ile kitu ambayo ni fiche.
Huyu jamaa kuna kitu anajua.
Ni kwa sababu mkubwa wake alimwambia hivyo.
Na kwa nini aongei? Si anafaa kuwa anatuambia maneno kama hiyo.
Huyu ni umbwa, huyu ni umbwa wa mwenyewe. Sasa mbwa wa mwenyewe hubweka jinsi ambavyo mwenyewe amemfundisha.
Na anasema akuwe mkali.
Unaona? Mbwa wa mwenyewe hubweka jinsi ambavyo mwenyewe amemfundisha.
Unaona nini bwana?
So Senior Dave ni kama alikuja hapa kwa OCS. Unanisikiza? Baada ya kuja kwa OCS akatolewa. Sasa ndio tunataka kujua alitolewa akapelekwa wapi. Na tangu OCS atoke na yeye
Leo hiyo siku ya kotini. Hiyo ndio hiyo mambo ilifanywa.
Eh.
amewahi rudi?
Hapana.
Hajawahi rudi.
Eh.
Okay. Unaona sasa?
Na nilimwambia huyu mtu si ati ako na poma moja. Ni mtu amejiwekea mali. Na niko na uhakika afisa OCS Raptor kutoka jana hajaonekana wapi.
Tunasikia tangu achukue Dave hapa juu hiyo description ya Dave.
Yenye huyu kijana anasema. Tangu wakati huo mweupe
Amesema mtu
Mweupe.
mwenye amejenga.
Eh, amejenga.
Na siku hiyo si Dave alikuwa amevaa nguo ya bluish bluish.
Alikuwa amevaa blue, lakini Dave si mweupe sana. Alikuwa mweupe.
Eh?
Huyo jamaa alikuwa mweupe.
Tuseme ni kaa yeye ni kaa mchocolate lakini si mweusi.
Alikuwa ni mfupi ama ni mkubwa?
Si kaa mimi yani.
Ni mrefu.
Ah, ni mfupi ya medium. Ana nikaa anatoshana na
Alikuwa anafanyiwa nini?
Unasikia?
Eh?
Walikuja wakiwa na story tu ama alikuja kama amefungwa?
Hapana, alikuja kaa saa amefungwa. Na gari ikaingia. Saa hadi akitolewa hapo kwenda nyumba ni mbio mbio.
Kwani mapolisi mnakubaliwa kufunga mtu kwa nyumba ama?
That is illegal.
That is illegal.
Sasa somebody who is a Somebody who is a goon
Hiyo ni kidnapping.
Abduction.
una expect afanye kitu nzuri. So we need to get the wife's phone number, ndio sasa itabidi tutrace because sasa unapata kwamba hajawahi nini, hajawahi onekana tangu akuwe na Dave kwake.
Eh, mkubwa. Hii mambo itaisha kweli? Yaani mambo inakuja kizidi.
Na wewe tutakupeleka nini? Tutakupeleka rehabilitation center. Unasikia?
Yeah.
Eh, tutakupeleka rehab.
Wewe uliambiwa na mkubwa utoe kofia, mtu avaangi kofia mbele ya wakubwa.
Wewe itabidi uende rehab na urudi shule.
Unasema kwa 17.
Tumesikizana?
Sawa.
Pia anafaa kurudi shule kwa sababu ni kijana mdogo sana.
Hmm?
Director bado hajamaliza?
Usimu uko sawa?
Oh, iko sawa? Acha niangalie angalie. Tuone. Tuingie kwenye simu. Tuone.
Uangalia kama kuna namba ya OCS uone kama inapelekana na hii yangu.
Hebu nipe yenyewe. 714. Unaona huyu kijana vile ni mjanja, unajua amesave OCS aje? Babe. Amesave OCS babe. Babe.
Alikwambia usave hivi?
Kwa hivyo amesave hivyo.
Eh.
Eh?
Eh.
Kwa nini alikwambia useme?
Ama huyu jamani gay ama ni aje kunaendelea? Mbona save OCS babe?
Hiyo wanaekanga hiyo ndio mtu akikuja kutafuta hapo asipate namba yake.
Akose.
Aya, hebu angalia namba. Okay, sasa tuambie tu kweli. Namba ya bibi ya OCS umesave aje?
Iko.
Eh?
Nimesave mama.
Umesave mama.
Eh.
Hebu angalia namba ya mama.
Acha kwanza tuone venye wanaambiana na huyo OCS. Unajua maybe inaweza kuwa kuna kitu wanaambiana inaweza tusaidia. Acha niangalie kwa inbox. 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 Kuna 17 messages. Kwanza ni M-Pesa. M-Pesa. Yes, ndio huyu babe. Oh, babe ni OCS. Kama sikiza mkubwa, message ya kwanza yenye tu ya kwanza nimepatana nayo. Nilikwambia usisahau kufinya ako kakitu kako hapo juu. Haiwezi shoot kama hujatrigger. Unaona?
Kwa hivyo inamaanisha hata huyu
Kiasi.
Uko na gani?
kijana
Hebu kiasi.
Yeah.
Acha tuone.
ametrainiwa kuwa na
Na ni asubuhi, ni asubuhi, ni asubuhi. 9:38 am. Ukitumia gun, make sure uko na gloves.
kwa hivyo hata hapa
Make sure you shoot the tall dark officer. Hao wengine achana na wao. Obvious wakiona ameanguka watamshughulikia. Hapo ndio utapata get away, utachukua pikipiki, alafu utaenda kwa ile nyumba nilikwambia uende ukae for 30 days. Tutakuwa tunaongea na wewe kwa simu. Malipo yako niko nayo. Sikiza ofisa. Aha, kuna message ingine.
huyu target ilikuwa ni wewe.
Watakuja wakiwa na gari ya red KDP 933L. Aha. Huyu jamaa ako na mpango na OCS huyu.
Huyu hata yeye.
So ni ofisa yupi uliambiwa uue?
Si uliniambia haja yako ni pesa.
Yeah? Huyu.
Tekeleza majukumu ambayo nimekupatia.
Uliambiwa muue. Ah. Na
Ofisa kiasi kiasi ni
hebu angalia kama yeye ndiye aliendea magurudumu ya gari yangu.
kuna kitu nataka kuona. Huyo ofisa mwingine Dennis yake iko njiani. Kwanza tekeleza ya huyo mwingine nitadeal na yeye polepole.
Kwa hivyo hata yako sasa angepatia hiyo mission.
Unaona nyinyi, kwa hivyo anasema huyo officer tall ni huyu. Juu anasema huyo mwingine Dennis, si Dennis ni wewe.
Ndio huyu.
Nitamalizana yeye baadaye. Huyu jamaa ako na gun. Huyu jamaa ako na gun.
Young man, I'm disappointed in you.
Iko wapi hiyo bunduki kunayo iko wapi?
Ne? Bunduki kuna mahali tunawekanga.
Make sure
Ni ngapi?
Yaani huyu mtu hata kwa nyumba yako hapa.
wasiingie huko kwangu.
Ni ngapi?
Wakiingia hakuna mshahara.
Unaona?
Ndio maana ulikuwa unatoa nje hivyo.
Ndio maana amekuwa mkali hivi.
Namba ya mwenye anasema amesave mam ni yeye juu amemwambia na kutumia namba ya wife, communicate na yeye hayo mengine. I'm in a meeting. Alafu akawekewa namba na hiyo namba ndio hii, unaona 0 0112, na hiyo ingine yenye amesave mam ni hii bado 0712. Kwa hivyo namba ya bibi ya Ocs ni hii.
So, leta hiyo namba.
Jamani, anasema jamaa kama hao hata sijui amekaa nini sasa, anafaa kuwa amefinywa. Huyu jamaa alikuwa amepanga kukuua mkubwa. Unasikia venye wanasema?
Na mnasema hayuko sawa kwa akili.
Na mnasema sijui yuko sawa, sijui apelekwe sijui rehab. Huyu anapelekwa rehab, anafaa apelekwe mochari huyu. Si anafaa kuwa mkubwa.
Hiyo hakuna hapo hapo.
Kwa nini hamreact?
Buda, hizo bunduki ziko wapi?
Yeah, ziko huko.
Ni ngapi?
Ni tatu.
Eh?
Tatu.
Tatu.
Ai, this is bad mkubwa. Huyu hata hafai kuwa anaongea saa hii.
Ni tatu. Mm.
Huku baba bingo hiyo ofisa.
Hizo zote ni zako.
Eh?
Huyu mtu anafaa kuwa mahali.
Hizo tatu zote ni zako.
Afichwe sasa hata yeye kwanza ukitafuta defu. Kwa anafaa kufichwa sasa.
Tunaona wanasema mambo na bunduki nilipea Dave sijui nini. Sasa huyu ni nani anapewa bunduki?
Kwa hivyo akuwa trained.
Anasema tatu. Anasema tatu.
Unasikia huyu jamaa venye aliuliza Ocs. Nikimpiga hapo kwa gate, CCTV zitani capture. Akamwambia nimezizima zote. Just do what I'm telling you. Hayo mengine uniachie. I will protect you. Si haja yako ni pesa.
Sasa
Mr. Dennis, unaona tufanye aje?
Unaona hiyo jamaa amesema tusaidie, sijui tupeleke rehab.
aweza.
Tufanye aje hii maneno haraka haraka kwa sababu unajua tumekaa hapa sana pia.
Sasa umekubaliana na ile mambo nilikuwa nimeniambia. Huyu mtu ni mtu wa command watu wafanye maovu.
Tupigie bibi yake.
Hiyo namba imepatikana?
Namba iko hapa.
Namba nishachukua.
Hata hafai kupigiwa simu.
Mpata.
Tumtrace.
Ata sense.
Tumtrace tu namba yake mpaka penye yako.
Tujue mahali.
Huyu mtamwachilia.
Huyu tutaenda naye.
Huyu sasa tunaenda na yeye. Huyu hatuachi nyuma.
Huyu tutaenda naye.
Niliwaambia wakati kazi imeanza
But what we must understand, okay, any crime mtoto afanye under an influence of an adult, ni huyo adult ndiye anakuwa culpable.
Hawezi pelekwa police station nyingine.
So huyu this bado ako under 18.
Huyu ni mtoto
Kwa
Umejua mimi naangalia sheria, mimi siangalii vitu ambavyo yes amekosa.
anafaa discipline, anafaa discipline. Alikuwa amepanga.
Yes, ndio maana ninasema tutaenda na yeye. Huyu kwanza lazima apelekwe hospitali achunguzwe akili, ndiye apelekwe rehab na asaidike. Juu sasa huyu hapana,
Mimi naona mnapeleka uchunguzi polepole sana. Anapimwa akili gani jamaa anaambiwa ashike mpaka trigger. Si huyu jamaa ako na akili nzuri.
ni sawa.
lazima tufuate,
Boss anateseka man.
Ni sawa, ndio maana tunataka kufuata mke wake
sikatai, lazima tufuate afisa anasema pole pole,
Sasa tukienda kila mahali tukiona mtu tunampeleka polisi, tutapata Dave lini?
juu no through huyu, sikiza, through huyu hatuwezi pata Ocs.
Assessment yoyote
Huyu ni mtu hata Ocs anaweza ua tu, awachane na azike, kwa sababu huyu hana maana kwake.
lakini sio hata hana ID.
Mwenye tunaweza mpata naye ni bibi yake tu,
Sasa wacha tutaki bibi mahali hapa.
ni sawa. Mwenye tunaweza mpata naye ni bibi yake tu, labda na mtoto. Huyu ni gunia kwake.
Sawa.
Kama mtoto anatumia kama huyu, ona venye mtoto anakaa.
So in short tunafanya aje?
Tupige tuweke hiyo simu tracking.
Simu ya mkubwa niko nayo inakuanga na hiyo device.
Yeah.
Leta hiyo namba hapa.
Tuweke hiyo simu tracking.
Utakaa na hii simu.
Ni hata simu sasa msimu.
Na tufuate huyo mama. I think that's the solution. Huyu tunaenda tu naye. Awachiwe. Na sasa umeshughulika mambo ya mafuta?
Kuna fani moja nilikuwa nimemwambia aniwekee, akasema atoke kwa train. Bado hajatoka, sijasikia message. Sasa sijui tutatumia gari gani.
Sasa sigari imekwama kule.
Kama mkubwa hiyo 500 nilikuwa nimesema utaweka ifikishe huko before huyo aweke.
Na mimi niko na 500, sitakuwa ngiri moja.
Basi hiyo ni 1000.
Sawa. Sawa hiyo. Ama Yes, kwanza to move, tujue what is next.
Sawa.
Hiyo lazima tutafute
Mtu wa pikipiki aende mafuta.
Sasa.
Huyu naye na hii pikipiki yake ana nini kweli?
Sio huyu ya baby.
Huyu ya baby.
Hiyo ni private.
Hata ni private.
Huko kwa barabara.
Sawa, tutaenda tu kwa barabara.
Sasa huyu tutaenda na yeye.
Ah, huyu tunaenda naye. Huyu nitashughulika naye vizuri.
Kijana
Kijana, amka.
Ah, na msinichape jo.
Ah, uchapwi.
Sawa.
Hakuna mtu anakuchapa. Ukitoroka tu ndio ninakushoot, umesikia?
Sawa.
Ya mtoroka.
So utatembea tu pole pole. Tutaenda penye nitakupeleka, sawa?
Sawa.
Na sasa juu tunasema tunaenda huko na labda huyo bibi yake hata ako mbali. Ni leo ama ni kesho?
Ah, bibi.
Lakini nafaa ikuwe leo, hakuna kula.
Hiyo inazungumzwa sasa hii.
Tunaenda leo.
Mkubwa inasema iko wapi?
Bado naangalia.
Sasa tupande hivyo kwa gari ama?
Ya,
Tunaenda.
si wewe ukimbie uchukue galan hiyo nini, ukimbie na pikipiki hapo ulete mafuta.
Ehe.
Hapana.
Sawa.
Ama
Pande before uende. Nataka tu tuende hivyo sisi wote. Tutatuma mtu wa nduthi.
Utume mtu wa nduthi.
Tuende tu hivyo once.
Ni sawa. Ah, twende.
Tena, ishara.
Thina thina.
Kuna ubaya. Kazi ya serikali tunafanya.
Yes, nilikuwa nataka kujua sababu si hata wewe unanijua.
Nakujua sasa.
Mimi ndiye mama kijiji. Nilikuwa nataka kujua chenye kinaendelea, nimeitwa na watu. Niambia tumeona kijana pale amevurutwa. Sasa ndio sababu nimekuja kujua.
Kuna mambo mbili tatu tunafanya.
Nzuri sana.
So ingia sio kujua kutoka hapo. Hivyo hivyo tu ndio tu wacha wajitambulishe kwanza hao wenzetu.
Kidogo tu, kidogo tu niongee naye.
Tunaanzia na huyu afisa wetu.
Ya, mimi naitwa Dennis. Mimi ni investigative officer.
Okay.